Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka na chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja murua popote ulipo Tanzania na nje ya Tanzania, zinakuwa zinakufikia. Utaratibu wetu ni ule ule, unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na hiki ambacho tulichoenda kukizungumza kuhusiana na Skudu Makudubela na kocha wake Gael Gamondi, na pia unaweza kuniandikia maoni yako, unaisikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unao nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka nchi gani na mitaa ipi. Bana, karibu mwanamichezo, kwa wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa kikosi cha klabu ya Young African, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, aka Kono la Nyani. Yani ukizungumzia kono la nyani nafikiri unanielewa zaidi. Hapa nazungumzia ukisikia kono la nyani mwana Yanga nakwambia basi juu ya kwamba ni magoli matano. Sasa hivi wanaita Yanga ya 5G kutokana na kipigo ambacho wamekuwa wakiendelea kuweza kutembeza katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na hata kimataifa. Umeweza kuona namna gani ambavyo Yanga wamekuwa ni tishio kweli kweli. Sasa ubora huo unachagizwa kwamba na wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha klabu ya Young African ambao wameweza kusajiliwa msimu huu. Hawezi kuacha kutaja ubora wa kina Maxi Nzengeli, Pacome, Zizu, Yao Yao, bila kusahau na mchango wa wachezaji ambao walikuwepo kama kina Djigui Diarra, Screen Protector, Ibrahim Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, the captain mwenyewe, Dickson Job, defender mwenyewe makini kabisa, bila kusahau pia uwepo wa watu kama kina Khalid Aucho, Sure Boy, na Mudathir Yahya na wengine kibao ambao pia sijawataja. Kila mmoja ubora wake unaonekana ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Sasa baada ya Yanga kuweza kukamilisha usajili, na dirisha la usajili limefungwa sasa hivi, hakuna stories juu za nani na nani anatoka wapi, hizo achana nazo kabisa. Sasa unaambiwa Yanga ya Gamondi sasa hivi inahitaji kila mmoja awe fiti ili kuweza kupambania namba ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Ndio maana umeweza kushuhudia wachezaji wakipambana kila kukicha, kila mmoja kuweza kuonesha kiwango chake ili kuweza kuvutiwa na kocha Gamondi aweze kumwanzisha katika kikosi chake. Sasa mapema kabisa uliweza kushuhudia mchezaji wa klabu ya Young Africans Skudu Makudubela, wanamuita wenyewe rais sio wenyewe wanapenda kumuita kwamba yeye ni waziri wa furaha, anagawa furaha. Uliweza kushuhudia kwenye mtanange wa Ngao ya Jamii aliweza kuumia, na baada ya kuumia akaweza kupewa kidogo mapumziko, akarejea kwao nyumbani kwao South Africa, na alipoweza kurejea amerejea sasa hivi na yupo katika mazoezi akiweza kujiandaa kuweza kuingia katika kikosi cha klabu ya Young African kwa pamoja. Kwa sasa hivi alikuwa anapiga mazoezi ya peke yake ya kuweza kujiweka fit. Sasa kocha Gamondi akaweza kufunguka juu ya Skudu Makudubela, hali yake ya sasa. Je, ataweza kuwa katika lile soka la kiushindani? Iko hivi, unafahamu Skudu Makudubela kidogo ni mchezaji ambaye ana vitu vingi sana mguuni, na pia ni mchezaji ambaye kasi yake sio mwenye kasi yenye mbio ile ya sana. Ni mchezaji ambaye anatoa, anaweka, anakupa, achukua, rudisha hapa, anapeleka fulani hivi, kidogo na manjonjo anaweka pale nini, mtu kapigwa dobo nini, ndio huo iko hivyo. Sasa unaambia kocha Gamondi amesema kwamba Skudu wa madobo mara kanyanyua mpira kaweka hapa kashusha hapa, anakwenda kwamba Skudu anakwenda kumtengeneza, anakuwa Skudu mwingine tena tofauti na ambavyo wengi walikuwa wanamtarajia hivyo kwamba ataweza kumpiga mtu dobo, mara akachukua mpira akaweka gambani, mara hivyo nini. Amesema Skudu anamtengeneza kuja kuwa moja kati ya viungo hatari na Tishio. Na kwa kauli ya kocha Gamondi akizungumza hivyo, sasa hivi hata kama wewe ni mwana Yanga, na imani kwamba unamuelewa na unaweza ukamuamini kwa asilimia kadhaa, kwa sababu kutokana na kile ambacho tukisema awali Yanga ilikuwa ifunge magoli, lakini akasema kwamba nipeni muda kidogo nitaweza kuwapa kile kitu ambacho mnakihitaji. Na sasa hivi anasema kwamba Yanga anafunga yoyote, yani yoyote. Kwa hiyo usipokuja kushangaa Metacha Mnata, Djigui Diarra ama Abu Twalib Msheli, siku moja unaweza kusikia Msheli yuko kambani, kwa sababu anakwambia anafunga yoyote. Kwa hiyo kwa Skudu anasema kwamba anakuja na Skudu mpya. Huyu wa sasa amemkataa kabisa. Anasema anakuja na Skudu mpya ambaye kila mmoja atakuweza kushangaza. Tusubiri kuweza kusikia atakuwa ni Skudu yupi na kuweza kutizama kwa macho kabisa. Ila usisahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele. Winner Media ndio sehemu pekee ambayo nakuletea story ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine. Amini hilo.